Hadithi ya kimapenzi ya Kijapani, Mio na Haruto, Nyota za Tokyo. Mio alikuwa msichana wa miaka 22, mwanafunzi wa sanaa ya usanifu wa nyumba, architecture, kutoka Kyoto, aliyekuja Tokyo kufanya mafunzo. Alikuwa mpole, mchangamfu na mchangamano wa kisanaa. Haruto alikuwa kijana mwenye umri wa 24, mfanyabiashara mdogo wa teknolojia, mwenye akili kali na tabasamu la kuvutia. Wote walikutana kwa bahati katika tram ya Asakusa, Tokyo. Mio alikuwa akichukua picha ya mtaa ukiwa na taa za neon. Haruto akiwa akisoma barua pepe ya kazi kwenye simu yake, aligongana na Mio kwa bahati. Kamera ya Mio ilidondoka na Haruto alikamata kwa haraka. Macho yao yalikutana kwa sekunde chache tu, lakini sekunde hizo zilikuwa za ajabu. "Samahani sana," Haruto alisema kwa heshima akiangalia kwa makini uso wa Mio. "Hakuna shida," Mio alijibu, tabasamu lake dogo likiwasha mwanga ndani ya giza la jiji. Hapo ndipo hisia za kwanza za kuvutiwa ziliibuka, pasipo hata wao kuanza kuzungumza sana. Baada ya mkutano huo wa bahati, Haruto alijaribu kumtafuta Mio tena. Baada ya siku chache, walikutana tena kwenye duka la kahawa la Asakusa. Kila mmoja alijua kuwa hii si bahati tena, bali ishara ya maisha. Walianza kuzungumza kuhusu maisha yao, ndoto zao na familia zao. Mio alieleza jinsi anavyopenda sanaa na jinsi Tokyo inavyomvutia, lakini pia kumfanya ajisikie upweke wakati mwingine. Haruto alimeleza jinsi anavyopenda teknolojia na changamoto za kuendesha biashara yake ndogo. Wakati walipoanza kutumia muda mwingi pamoja, hisia zao ziliimarika. Haruto aligundua kuwa moyo wake umekamilika tu pale Mio alipoonekana, na Mio alihisi amekutana na mtu anayemwelewa zaidi ya wote. Lakini penzi sio rahisi. Haruto alihitaji kupeleka biashara yake kwenye mradi mkubwa wa Tokyo Tower, jambo linalomhitaji kusafiri sana nje ya Tokyo. Mio alipata nafasi ya ajira ya ndoto zake huko Kyoto. Walikosa muda wa pamoja na mawasiliano yao yalipungua pole pole. Mio alianza kujiuliza kama penzi hili linaweza kudumu. Haruto pia alikosa kusema ukweli. Alikuwa na uoga wa kumkosa Mio iwapo wangekosekana. Siku ya mvua ya Juni, Haruto aliamua kumuita Mio kwenye sherehe ndogo katika duka la kahawa walilopenda. Alipokaa mbele yake, macho yake yalijaa hasira na huzuni. "Mio, najua tumepitia mengi. Mimi sitaki kupoteza uhusiano wetu. Ninaogopa sana, lakini penzi langu kwako ni la kweli," Haruto alisema kwa sauti yenye mfinyiko. Mio alitulia, macho yake yakiwa yamejaa machozi. "Haruto, mimi pia sipendi tuishie hapa, lakini tunahitaji kuwa wazi. Ninaogopa pia, lakini nakupenda zaidi ya hofu yangu," alijibu akikaza mkono wake kwenye wa Haruto. Hako mvua ilianza kushuka pole pole nje, ikitengeneza mziki wa asili kwa sherehe yao ndogo lakini yenye nguvu ya hisia. Wote walikubali kuwa maisha yana changamoto, lakini penzi lao lilikuwa na nguvu ya kushinda kila kizuizi. Haruto aliendelea na mradi wake wa Tokyo Tower, lakini kwa kila hatua alimbeba Mio. Kinyume, Mio alirudi Kyoto mara kwa mara, lakini Tokyo ilibaki nyumba kwa penzi lao. Mwaka mmoja baadaye, Haruto alimuita Mio Tokyo Tower. Wakiwa juu ya jengo liliko juu ya Tokyo lenye taa nyingi zinazoangaza kama nyota, Haruto aliweka pete ndogo na kuuliza, "Mio, utanioa na kuwa wangu daima?" Mio alicheka kwa furaha na kusema, "Ndiyo Haruto, ndiyo milele." Tokyo ilijawa na mwanga na sauti za furaha zao, na nyota zikawa mashahidi wa penzi lililo thabiti, dogo lakini lenye nguvu, la kweli. Hitimisho. Hadithi hii inaonyesha jinsi penzi linaweza kukua kupitia kukutana kwa bahati, changamoto na ujasiri wa kueleza hisia. Mio na Haruto waliweza kushinda hofu yao, Tofauti zao na hatimaye kuungana katika furaha ya kweli.